Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu waraqibuhu wala ta'suhu. Ndugu zangu katika iman, waja wa Allah, ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mbalimbali aliyokuamrisheni na kuacha mambo mbalimbali ambayo amewakataza kuyafanya. Waraqibuhu, na mchungeni Allah subhanahu wa ta'ala, chungeni mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, ishini katika mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'suhu, wala msimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayyam al-'azima, na mcheni Allah subhanahu katika masiku haya matukufu. Wa akthiru fiha min dhikrihi subhanahu, na kithirisheni kumtaja Allah subhanahu katika masiku haya matukufu. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, kithirisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi ayamin ma'dudat, katika masiku haya machache yenye kuhesabika, masiku ya Eid. Waqala nabiyuna alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam akiyatangazia masiku haya, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi subhanahu wa ta'ala. Haya ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa, kadhalika ni masiku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu katika iman, tukithirishe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku machache. Fa'adhimu ma adhamahu Allah, yatukuzeni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukuza. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, i'lamu anna din alislam dinun kamilun shamil. Tufahamu ndugu zangu katika iman, dini ya Uislamu ni dinun kamilun shamil, ni dini iliyokamilika, ni dini iliyokusanya kila kheri. Wa anna shari'atahu khairu shara'i', na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ya Uislamu khairu shara'i', ndiyo sheria ambayo kwamba ni bora kushinda sheria zingine zote. La ahkama wala akmala minha, hakuna sheria ambayo ni madhubuti wala iliyokamilika kushinda sheria ya Uislamu. Ma min khairin illa dallat alayhi wama min sharrin illa hadharat min, hakuna khairi yote ambayo tunayo katika dunia hii isipokuwa sheria ya Uislamu imekuja kutufunza na kutujuza kunako khairi hiyo. Wama min sharrin illa hadharat minhu, na hakuna shari yoyote ambayo itatokea katika ulimwengu huu isipokuwa sheria ya Uislamu imetutahadharisha kunako shari hiyo. Man hakama biha nasarahu Allah wa a'azzah, yeyote ambaye atahukumu kupitia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, nasarahu Allah wa a'azzah, Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru mtu huyo na kumpa nguvu. Wa man raddaha au radda shay'an min ahkamiha Adhallahu Allahu fi dunya wa adhabahu fi al-akhirah. Yeyote ambaye ataikataa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala au akakataa chochote miongoni mwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, adhallahu Allahu fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha mtu huyo katika maisha haya ya dunia, wa adhabahu fil akhirah, na Allah subhanahu atamwadhibu mtu huyo siku ya Kiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimun ibadallah, i'lamu anna salah amudu alislam wa ruknun min arkani. Ndugu zangu katika imani, hakika miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyafahamu ni kwamba sala hiya amudu alislam, ndiyo muhimili wa Uislamu, wa ruknun min arkani, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Biha tuqbalu al-a'mal, kupitia sala yatakubalika matendo mengine ambayo tunayafanya. Wa awwalu ma yuhasabu alaiha ya al-abdu yawm al-qiyama, na sala ndio ibada ya mwanzo kuhesabiwa mja siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tuhifadhi sala, tuswali sala ambazo tumeamrishwa kuziswali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo tutakuwa tumetekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Adauha nurun fil wajhi wal qalb, kutekeleza sala ndugu zangu katika imani ni sababu ya kupata nuru katika nyuso zetu, lakini pia ni sababu ya kupata nuru katika nyoyo zetu. Almuhafadhatu ala salawat tukaffiru sayiat, kuhifadhi sala ni sababu ya kufutiwa madhambi, ni sababu ya kufutiwa makosa mbalimbali ambayo tunayafanya. Na kupitia sala tajlibu al-arzaqa wal barakat, na kupitia sala ndugu zangu katika imani kunapatikana riziki na baraka mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, ihdharu dhunub fa innaha tumitu alqulub. Ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari, tuwe mbali na madhambi. Fa innaha tumitu alqulub, hakika madhambi yanaua nyoyo. Walnahdhar, na tuchukue tahadhari ndugu zangu katika iman, min dhulmi alibad, wa dhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu dhulumatun yawm alqiyama, hakika kwa dhulumu, kufanya dhulma ni dhulma siku ya Kiyama, ni giza siku ya Kiyama. Na tujitahidi kurejesha haki za watu, mambo ambayo tumewadhulumu kabla haijafika siku ambayo falaisa thamma dinarun wala dirhamu, siku ambayo hakutokuwa na pesa za kulipanwa, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, falaisa thamma dinarun wala dirhamu walakin alhasanatu wasayiat. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika kusisitiza watu warudishe haki za watu, falaisa thamma dinarun wala dirhamu, siku ya Kiyama hapatokuwa na pesa za kulipanwa, hapatokuwa na mali za kulipanwa. Utaratibu wa siku ya Kiyama ukoje? Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, alhasanatu wasayiat, ni mema na maovu. Kama umemdhulumu ndugu yako na hauna kheri yoyote ya kumlipa, basi maovu ya yule bwana yatachukuliwa upewa wewe, kisha utupe motoni, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, tuwe mbali na dhulma, tujiweke mbali na dhulma, turejeshe amana za watu kwa wenyewe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, Adkhilu surura wal farhata ala almasakin wal aitam wa sairi almuhtajin. Ndugu zangu katika imani, tuingize furaha katika nyoyo za maskini, tuingize furaha katika nyoyo za mayatima, tuingize furaha katika nyoyo za wote wenye kuhitajia. Fa inna dhalika khairun adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufanya hivyo ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni khairi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kutuambia, yeyote ambaye atamuondoshea shida muumini miongoni mwa shida za hapa duniani, nafasa Allahu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea mtu huyo shida miongoni mwa shida za siku ya Kiyama. Waqala alayhi salatu wassalam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kumsaidia mja maadamu mja huyo yupo katika kumsaidia ndugu yake. Ndugu zangu katika imani, tuwasaidie wale ambao wanahitajia, mayatima, maskini, wajane na wote ambao wanahitaji, tuwape msaada, tuingize furaha katika nyoyo zao katika masiku haya matukufu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha almuslimuna ibadallah, dhahu taqabbal Allahu dhahayakum. Ndugu zangu Waislamu, chinjeni na Allah subhanahu wa ta'ala avikubali vichinjwa vyenu. Fakulu minha watasaddaqu waddakhiru, kuleni katika nyama hizo, watasaddaqu, na tuweni sadaka ya nyama hizo, waddakhiru, na tunzeni kadri mtakavyoweza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, kuleni lakini pia toeni sadaka kuwalisha wale maskini mafakiri wenye kuhitajia. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi, tunamshukuru Allah. Leo ni siku tukufu, siku ya kumdhukuru Allah, siku ya kula na kunywa, siku ya kufurahi. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kukirimiana, ni siku ya kupendana, ni siku ya kushirikiana. Hakika leo ni siku tukufu, tutafute radhi za Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mazuri, kwa kuangalia walio madhaifu tuwasaidie, tuwalishe maskini, tuwashike mayatima na wajane. Wallahi siku ya leo ni fadhila kubwa ndugu zangu Waislamu. Tunamshukuru Allah, tumesali ya Idi vizuri. Sasa hivi tunaelekea katika viwanja vya kuchinja ili tuweze kukirimiana. Hakika nyama hizo sisi ni kwa ajili ya kutunufaisha sisi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu, tule na kunywa huku tukilinda mipaka ya Mwenyezi Mungu. Makhatibu wametoa hutuba nzuri za kuwaelimisha watu kuhusu mipaka ya kulinda mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufurahi, lakini tusifurahi kupitiliza kwa ajili ya kumuudhi Allah. Tufurahi kwa kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu ili tupate neema ya siku ya leo. Walillahi alhamdu. Kwa hiyo ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa kunna linahtadiya laula hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Hassan Rashid Kambi, ni mwalimu wa taaluma shule hii ya Al Wafaa Islamic. Kikubwa kama tunavyofahamu, siku ya leo ni siku tukufu ambayo Waislamu wote tumeamrishwa katika maamrisho ya Allah kufanya ibada takatifu hii iliyopo, ambayo pia inatuamrisha sisi Waislamu wote kuchinja. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa yule mtu mwenye wasa basi atafute kichinjo kile ambacho kilicho bora, kilichonona, basi achinje. Vile vile akumbuke kusaidia mayatima, wajane na wale wote ambao wenye uhitaji. Idi Mubaraka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Mwalimu Twaha Ibrahim Saidi, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na shule ya sekondari Al Wafaa. Natumia fursa hii kuwakaribisha wazazi wote na waumini wote wa Kiislamu kwa ujumla kusherehekea Eid al-Adha hapa shuleni kwetu.
Idi Mubaraka, taqabbalallahu minna wa minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Mwalimu Twaha Ibrahim Saidi, mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na shule ya sekondari Al-Wafa. Natumia fursa hii kuwakaribisha wazazi wote na waumini wote wa Kiislamu kwa ujumla kusherehekea Eid al-Adha hapa shuleni kwetu. Idi Mubaraka, taqabbalallahu minna wa minkum.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa kunna linahtadiya laula hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Hassan Rashid Kambi, ni mwalimu wa taaluma shule hii ya Al Wafa Islamic. Kikubwa kama tunavyofahamu, siku ya leo ni siku tukufu ambayo Waislamu wote tumeamrishwa katika maamrisho ya Allah kufanya ibada takatifu hii iliyopo, ambayo pia inatuamrisha sisi Waislamu wote kuchinja. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa yule mtu mwenye wasa basi atafute kichinjo kile ambacho kilicho bora, kilichonona, basi achinje. Vile vile akumbuke kusaidia mayatima, wajane na wale wote ambao wenye uhitaji. Idi Mubaraka.
Unaanza kujitambulisha, unatuma salamu tatu zaidi.
Naitwa Amini Nyaungo, ni mwananchi wa mkoa wa Singida. Niseme tu kwamba leo ni siku yetu ya furaha kabisa, siku ya Idi kubwa. Niweke wazi tu kwamba leo kama salamu hizo nimtumie mke wangu Rahma akiwa nyumbani, lakini pia mama yangu mzazi Tausi Suleimani Mkamba akiwa mkoani Dar es Salaam, pamoja na kaka yangu Mohamed Chungua, wote wakiwa Dar es Salaam. Niwatakie Idi njema, lakini pia washerekee kwa amani.
Islam katika siku kama ya leo ni siku ya kuchinja, ni siku ambayo Muislamu akichinja basi atakuwa amefanya ibada kubwa sana. Na wahusia Waislamu wote kwa pamoja, insha Allah, mwenye uwezo aweze kufanya nahari, aweze kuchinja, asitegemee kwamba hii ibada labda ni ya watu fulani ya kuchinja, kwamba ibada hii inawahusu watu fulani, kama tunavyoona sasa hivi kwamba wanyama wanachinjwa wengi sana. Hakuna haja ya kuanza kutafuta mnyama nianze kuchinja kwa sababu mboga napata. Hapana, hii ni ibada. Kuchinja ni ibada. Kwa mwenye uwezo, insha Allahu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, basi achinje mnyama. Vile vile nawapa salamu Waislamu wote wa mji wetu huu wa Singida.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ruksani binti Hassan, natokea Singida Msufini. Natuma salamu zangu zaidi kwa mamangu, babangu na dadangu.
Anza.
Bismillahi rahmani rahim. Napenda kuwatakia shukrani za dhati zaidi. Kwa majina naitwa Ruksani binti Hassan, natokea Singida Msufini. Kwa mamangu, babangu na wadogo zangu pia. Waadha, bismillahi rahmani rahim.
Subiri dada, mbona haraka haraka? Unazungumziaje Idi ya leo ulivyoswali hapa? Imekupa hamasa kiasi gani cha kudiriki swala hii hapa Singida Manispaa?
Mashallah, kwa Idi ya leo nimefurahi, tumesali sehemu imetulia, tumepata mawaidha ya kutosha na yenye manufaa.
Aha. Mbali na Idi na kila kitu, ukiambiwa uiase jamii ya mabinti wa Kiislamu, kitu gani ambacho utakiasa kwa jamii ya mabinti wa Kiislamu?
Tusherekee Idi vizuri na kwa wema zaidi. Na pia jamani, napenda kutuma salamu zangu kwa wapendwa wangu. Wa kwanza mama yangu Mwanaidi Musa Mtaturu, yupo Dar es Salaam maeneo ya Magomeni Kagera. Namwombea Mwenyezi Mungu amsaidie na amjalie, amrejeshee afya yake, azidi kuimarika, mamangu apone. Namwombea dua. Na wagonjwa wote walioko hospitalini naombea dua, Mwenyezi Mungu awape shufaa, wapone wagonjwa wote jamani. Na pia waliotangulia mbele za haki tuombee dua. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na Mwenyezi Mungu aendelee jamani kutubariki, tuwatembelee walemavu, tuwatembelee waliotangulia mbele za haki, tuwasomee dua, tuwakaribishe jamani watoto wa mitaani, watu wote kwa ujumla, tunawatakia Idi njema. Pia napenda kutuma salamu zingine kwa ndugu zangu Wazanzibari wote, nawatakia Idi njema. Na pia kaka zangu, ndugu zangu Alidi Ramadhani Hasani akiwa Mbeya, namtakia kakaangu Idi njema. Pia dada yangu Salma Ramadhani Hasani akiwa Dar es Salaam.